Safari yangu imejaa vizingiti, lakini bado ninasimama imara. Kiza kikija, siogopi kupotea. Mwanga wa ndani. Hatima yangu iko mikononi mwangu, hata nikido.
Umefanya nini nyumbani kwangu?
Mimi nina shida na wewe jamani.
Je, sikiliza. Mimi na wewe tulishamalizana toka muda mrefu. Sawa? Nashangaa wewe kilichokuleta hapa nyumbani kwangu ni nini? Na ni nani aliyekuelekeza kwa mimi naishi hapa?
Mimi nimeulizia ndio maana nimefika hapa kwa sababu nataka kuongea na wewe. Nina shida na wewe.
Unataka kuongea nini ji?
Basi wewe umeshindwa kunisikiza ukajua mimi nina shida gani, kwa nini nimekuja kwako?
Sasa nisikilize. Umeona njia ulokuja nayo? Namba hiyo hiyo ndio urudi nayo. Sawa? Alafu next time ukirudia tena hichi ambacho ulichokifanya kufika hapa nyumbani kwangu, ni kufanya kitu kibaya.
Sikiza ukajua mimi nina shida gani jamani.
Ji, nikusikilize nini? Naomba uondoke. Mimi na wewe tushamalizana toka muda mrefu. Ah, kisha kuleta hapa nyumbani ni nini? Ah, naomba uondoke. Huyu nani anaweza kutulisha? Na nini kicho?
Safari yangu imejaa vizingiti, lakini bado ninasimama imara.
Nadhani kabisa ndio wewe. Unajua maparoko kama sisi tunapokuja nyumbani kwenu au kwako huwa kuna upeo, upeo wa Mungu yani umefika. Eh? Sasa mimi nishakuja kama mara mbili nyumbani kwenu pale. Ila tuachane na hayo dadangu. Mimi bwana nimekuja kwako na shida hiyo, na shida moja tu. Mimi shida yangu namba yako.
Kwa namba yangu ya nini?
Da. Swali zuri. Ila bwana mimi namba yako nilikuwa na shida nayo, kuna mtu ameniagiza kiukweli kabisa nakwambia. Nipo hapa kama kipikipiki posta wenyewe wanasema. Si ndio? Sasa mimi nimekuja kwako, kuna mtu ameniagiza. Ana shida sana na namba yako. Na akasema wewe amekuelewa. Si unajua na dadangu jinsi ulivyokuwa kidogo ile, mashallah, handsome girl nini? Eh? Sasa tusipoteze muda tu dadangu. Eh, namba yako 007.
Hapa. Wewe kaka wewe. Ujue sio mtu wa kwanza kuja kuniomba namba yangu. Kuna watu kibao nyuma wamekuja kabla yako. Hivi mna shida gani kwani?
Sikiliza. Nishakwambia hao watu wa nyuma achana nao. Hao nyuma wamekaa nyuma, sisi ndio vipaumbele. Eh, maparoko kama sisi. Nishakwambia upeo umekuja, we taja tu namba 0.
Hapana, kwa hilo siwezi kutoa namba yangu mimi. Sawa?
Ah, kweli dada.
Hapana, siwezi.
Kidogo tu andika tu mambo mengine.
Kakaangu.
Eh. Mali ndio inaenda hivyo jamani. Da, mali inaondoka jamani. Napata wapi hela? Bora niendelee kunywa viwingu. Sema huu mmoja hapa jana.
Sasa mama, samani sana kwa kuvamia usiku huu, naona kama usiku sana lakini nimekuvamia. Naona lile swala linazidi kunitatiza sana. Naona mke wangu ambao ndo binti yako bado hajaja nyumbani.
Sasa nikarudi, nilikumbuka kwamba uliwahi niambia kwamba kuna sehemu huwa anaenda. Sasa sijajua kama ulimpata, ulifuatilia.
Baba, ningekuwa nimempata G ningekupigia simu. Hivyo nimehangaika mpaka basi. Nimehangaika, nimetafuta ndugu zake, nimepigia mama zake wadogo, nimempigia mjomba wake, G hayupo. Hata hivyo nilikuwa elekeza kuna sehemu nitapita ambako ni kwa rafiki yake huwaga anashinda. Nimepita kwanza ile sehemu walishahama siku nyingi, G hayupo. Kwa mpaka saa hizi sijui hata ninaelekea wapi. Ndio maana nilikuwa nakusubiri wewe baba uje tukae tushauriane, tunampata vipi huyu mtu au tunapata hitimisho gani?
Yaani mwenyewe nimehangaika, unaona hapa tokea asubuhi sana nahangaika na mdogo wangu ambaye ndo shemeji yake. Tunamtafuta lakini na hajapata mafanikio yoyote wala hata njia yoyote ile kwamba kuna sehemu ameonekana, hapana, hajapata.
Jamani, mwanangu, sasa utakuwa ameenda wapi?
Ndo maana hata ndo maana hapa ni bado kichwa kinanitatiza, yani hata sio cha.
Kwani kilichomkwaza huyu mtoto sijui kitu gani jamani, mpaka kutokuonekana? Mimi sijui kuona mtoto anaondoka nyumbani, yaani anaondoka nyumbani anapotea, anakaa ndani ya siku mbili kweli asijulikane, hata kunipigia simu mamake jamani, kweli yaani hata kunipigia simu, alo mama, mimi bwana nimeondoka. Si unajua mama na mtoto. Angeniambia basi bwana mama nimeondoka kuna kadha kadha, hajaniambia chochote. Mpaka saa hizi. Kwa hiyo sasa baba umeamua nini?
Yule rafiki yangu hapa nilipotoka nimetoka kwa Mziwanda. Yaani nachoshukuru Mungu nimepajua kwake anapokaa, nimeelekezwa mpaka nimefika.
Kwake umepajua kabisa?
Ndio nimefika. Nimepajua kabisa nimefika na nimemkuta mwenyewe. Ila sasa rafiki yangu, yani sijaamini kilichotokea.
Kimetokea nini tena?
Eti Mziwanda leo kanifukuza. Kanitoa mbio. Eti ananiambia tushamalizana, hataki kuniona na mimi. Yaani hataki mazoea na mimi. Hadi nimeshangaa.
Mziwanda huyu kakufukuza?
Huyo huyo Mziwanda ndiye kwa disiaga huyo. Huyo huyo. Kanitoa mbio, mimi hata sijategemea rafiki yangu yani.
Kimemsibu kipi mpaka kufukuza hivyo jamani?
Najua shoga yangu nimefika pale, nimeongea naye lakini hajataka kuelewa, nimemuomba nisikilizeni, hajataka story.
Yaani kwa sasa ndo maana nilikuja hapa ili tujue kama maybe tunaweza tukaenda hata polisi, labda tuulizie kama leo inaonekana sehemu. Unajua yule ni mtoto wa kike afu ni siku ya tatu kwa ndugu zake hayupo.
Mimi labda nikushauri kitu, maana tushauriane mimi na wewe. Kama ni kwenda nini huko kituo cha polisi, labda tukatoe taarifa polisi, huyu mtu haonekani. Mimi wewe inaniuma, sijui kama nitalala usingizi jamani. Maana hizi siku mbili tu bado banana, kama hapa nilipo naona kama kilo zimeniisha. Tuombe tu Mungu. Unajua jini ni binti yangu, roho inaniuma kweli. Na sijai kuona nakuwa na tabia kama hizi. Kesho asubuhi na mapema. Wewe njoo nifuate. Tuelekee kituo cha kati hapo.
Nimeongea naye lakini hajataka kuelewa, nimemuomba nisikilizeni, hajataka story. Moja kwa moja kani.
Lakini usikate tamaa. Wewe nenda tu kajaribu tena. Wewe ataweza kukuelewa.
Kwa alivyonifukuza vile, hata sidhani kama itakuwa rahisi hivyo kumpata.
Wewe jaribu shoga yangu, usikate tamaa, sawa?
Eti
Wewe nenda tu pale, ukimkuta kaongee naye tu vizuri, wewe atakuelewa.
ngoja nitajaribu tena.
Yeah, usikate tamaa, wewe nenda tu.
Basi tunakula nini?
Shoga yangu hapo sielewi. Maana huyo Adamu toka atoke hajarudi wala nina hajaacha hela wala nini. Sijui anakuja na vifungu vya dagaa, hebu tumsubiri hapo. Akija ndo kitajulikana tunakuja.
Mimi nikuache, asante pia kwa muda wako.
Basi sawa.
Nashukuru sana.
Karibu.
Haya, basi ngoja mimi niende.
Haya, usiku mwema.
Haya.
Bana Kamdoli. Yaani nimekuita hapa ndugu yangu. Yaani nina mazungumzo ya muhimu sana kuzungumza na wewe. Sawa? Leo bwana nilikuwa nimetulia zangu nyumbani. Sawa? Yule shemeji yako kipindi kile, yule G alikuja.
Eh? Mimi G sijamuelekeza taarifa unapokaa. Yaani kuhusu G kwamba wewe ni nimwelekeze, mimi sijampa taarifa yoyote tangu ile siku ile alipokuja pale namtafuta mtu fulani, sikumwambia chochote kuhusu wewe. Unaona vizuri? Alipokuja pale na shida na mzee Wanda, nikamwambia yule mzee Wanda hapa hayupo kwa kulinda amani yangu na yako.
Kwa hiyo kuhusu G bana, mimi kusema kweli sijui.
Sasa atakuwa ni nani aliyomwelekeza kuwa mimi naishi pale? Ndio umemwelekeza mimi kuwa naishi.
Ah, hiyo mimi nakataa. Nakataa na katoshe na stomach yote. Sijafanya chochote. Yaani mimi G tena sio wa kwanza. Kuna bibi mkubwa naye alikuja pale. Bwana na shida na G, na shida na MZIWANDA. Na nikampa taarifa hizo, bwana MZIWANDA mimi hapa ameshama sijui anapokaa. Huyu ni mtu wa pili sana kuulizia wewe. Si una ajenda nao nini? Si unaibia nini roho za watu? Kuhusu G kupeleka siku kutafuta wewe, mimi sijui chochote. Mimi kusema kweli sijui chochote kwamba ati sijampa ratiba yoyote kuhusu wewe.
Sasa mimi nafikiri huyo bi mkubwa unayozungumzia huyo atakuwa ni mama yake.
Mm.
Kwa sababu hata mara kwanza mimi nilipokuwa na mahusiano na yule mtoto alikuwa ananifuatilia sana yule bi mkubwa. Bi mkubwa wake yule G. Huyu mimi atakuwa ni yeye. Na kwa nini? Yaani nashindwa kuelewa kwa nini yule G, sawa? Kwa nini kaja nyumbani kafuata nini? Mimi yani sikumpa nafasi hata kuzungumza.
Eh?
Timua nikamwambia nenda ulipotoka.
Ah, unajua umenichanganya sana ulivyoniambia kwamba nimekuja getoni kwako. Eh? Kuhusu chana mambo ya mama. G amekuja getoni kwako wewe. Eh! Ninachikaga. Sasa mpaka mtu amekuja getoni kwako wewe, inamaanisha hivi amesha take lease, ameshajiachia, ameshajioma. Eh? Kaja nyumbani kwako maana yake yuko fair, yuko open, wazungu wanaita. Unafeli wapi? Ile peace and security.
Okay, achana hizo stories ziache. Vipi pale kazini bosi jana anasemaje? Maana mimi jana sikutokea.
Ah, alafu hata hivyo kuna mida pale mida mchana nyumbani alipigia simu boss saa 10. Bwana, mida ya saa 2 na MZIWANDA, njoni kazini hapo tuchukue mzigo kesho tuwasilishe sehemu kuu. Kwa hiyo kama una nafasi hapo, tena ulivyonyita kama ulijiongeza. Kama nafasi hapo sasa hivi tutoke hapo. Mambo kusema sisi ni nyumbani. Unaweza kumrudia tena. Unaweza kufanya tena nyumbani pale, mimi nifanya vitu vyangu nyumbani pale. Twende kapeleke huo mzigo. Alafu kesho tuwasilishe.
Okay, tutasoma. Basi poa, kesho mapema basi maana nakujua jinsi unavyolala. Kesho mapema tuamke.
Poa basi.
Tunapeleke huo mzigo wa watu.
Ila mimi nakushauri hiyo peace security.
Hatima yangu iko mikononi mwangu, hata nikidondoka nitasimama tena. Nina ndoto na sitaiacha, hii ndiyo hadithi ya moyo wangu. Nilipoteza marafiki njiani, wengine wakaona sitaweza kufika, lakini sauti ndani yangu inasema usikate tamaa, safari inaendelea. Nikiangalia nyuma nakumbuka machozi yalivyogeuka kuwa nguvu. Leo najua siogopi kesho, hatima yangu bado yaandikwa. Hatima yangu iko mikononi mwangu, nitasonga mbele.
Shem.
Safari yangu imejaa vizingiti, lakini bado ninasimama imara. Kiza kikija, siogopi kupotea. Mwanga wa ndani unaniongoza.